Mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema akizungumza na waandishi wa habari amesema zoezi hilo linaanza mapema asubuhi na kuwataka wafanyabiashara hao kwenda katika maeneo yaliyopangiwa ikiwemo soko la Mburahati, Kigogo Sambusa na maeneo rasmi yaliyoainishwa.
Manispaa pamoja na wilaya Ilala inatangaza kwamba kesho tarehe 1 zoezi hili litaanza. Na zoezi litakaloanza nitakwenda kuwaondoa wale wote ambao wameweka biashara zao katika maeneo haya. Tunawatangazia wafanyabiashara wote ndogo ndogo ambao wanafanya biashara kuanzia leo hii, kesho wawe wameshaondoka. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na wao wanajua kwamba maeneo yale si ya biashara. Kuna maeneo ya biashara ambayo yametangazwa na tutaendelea kuyatangaza. Tunaye siku hiyo ambayo tutatangaza, tuyatangaze kwamba watakwenda maeneo yapi. Lakini hata ukija hapa kwenye shule ya Uhuru hapa mchanganyiko kote katika maeneo pembeni ya barabara biashara hizi zimewekwa. Sasa wale waenda kwa miguu wao wanapita sehemu gani? Unakuta mtu kwenda miguu anabidi aingie barabarani kwa sababu tu huku juu hawezi kupita.
Katika eneo la Kariakoo imeshuhudia adha kubwa ya wananchi wanaotembea kwa miguu, ambapo wanalazimika kupita katika barabara ya magari ya mwendo kasi, huku magari hayo yakipita kwa kasi na kuhatarisha maisha yao kutokana na wafanyabiashara hao kupanga biashara katika njia kuu za watu wanaotembea kwa miguu.
Tuondoke hasa hatujui tuondoke twende wapi, kwa sababu si hatujakataa kuondoka, umeona, ila sasa tunaweza tukaambiwa twende sehemu, ila tukienda kule tunakuta sehemu zote zimejaa, umeona. Kwa maana sisi wanatuumbisha, yani bora tutafutie yale maeneo twende sisi tukafanye kazi kwenye changamoto kwamba magari yanaenda na watu wapo, na sisi tutafute riziki vile vile, kwa sababu na sisi tunasomesha kila kitu.
Watutafutie maeneo ambayo yana biashara, kwa sababu maeneo wanayotupa ni maeneo ambayo hayana biashara. Labda watufungie hata mtaa au watufungie hata hapo katikati hapo, shule zifungwe tufanye biashara.
Acha basi walau hata tumalize hii miezi ili tutafute ada za watoto, kwa sababu Januari tunatakiwa watoto tuwapeleke shule. Kwa hiyo watuache tutafute ada, tutafute kodi, afu Januari watuambie twende wapi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.